Sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Na leo ningependa kupongeza na nataka pia niambie vijana wenzetu, kwa sababu tuko na hapa Omosh Wana ambaye ni MCA Lower Karen, nami pia nasimama Embakasi Central Constituency.
Karen Ward.
So Mheshimiwa Omosh ni wa Karen Ward hapa Nairobi County. Na vile vile nataka kuambia vijana wenzetu, kwa sababu hii kikao nimeita kwa ajili ya vijana. Tunataka kujipanga kama vijana kwa ajili ya maslahi yetu. Na vile vile nataka kusema kwamba wakati watu wameingia kwa serikali wanafaa kuingia kwa manufaa ya kusaidia vijana. So nataka kuambia vijana uchaguzi inakuja mwaka 2027. Na kabla tufike kwenye uchaguzi, kuna kijana mmoja ambaye amesimama mara mbili Kondele Ward, Obungo Wich. Na kila mtu anamjua Obungo Wich. Obungo Wich alisimama 2022 akakuwa namba 2, akashindwa na kura 300. So tunataka kusema kwa sababu Obungo Wich amejengea wanabodaboda shed karibu shed 26, na hiyo kitu ambayo inajulikana, watu wanaona. So tunataka vijana kama huyo, na akaweka fridge pia na TV.
Na akaweka fridge na TV.
So Obungo Wich anafanya kazi mzuri Kisumu County, Kondele Ward. So tunataka kucongratulate Mheshimiwa Obungo Wich.
Obungo Wich, Kondele Ward.
Wapi makofi Obungo Wich?
Obungo Wich, Kondele Ward.
Kondele Ward. So tunataka mapema kijana wetu.
Asubuhi na mapema. Umesachukua.
So tunataka kuambia Obungo Wich, simama kidete, haijalishi ni chama. Kama ODM imekunyima kichama, ingia MDG pia upambane, kwa sababu si wananchi ndio wanawakilisha. So hata kama ni independent, simama, bora tu isikuwe UDA. Lakini tunataka usimame jinsi ulisimama. Hata kama ni UDA ndio utaona ni sawa kwako, well and good.
Wewe simama.
Wewe simama.
Bora usimame.
Simama, wananchi wakupigia kura.
Obungo simama.
Simama. So
Na umesachukua.
tunaambia vijana Obungo amedeserve kukuwa MCA Kondele Ward.
Hiyo kelele yake aleti assembly.
Assembly.
Sawa.
Hapo.
Almost 1 hour assembly.
Kabisa.
Obungo Wich assembly.
Assembly.
Nuru Okanga assembly.
Assembly.
Mjukuu mbunge.
Mbunge.
Musi MCA bana. MCA ni sisi.
MCA ni wewe. Ni nyinyi. So nataka kusema hivi. Hapo hapo kuna mtu ambaye amejitokeza pia anataka kiti ya governor.
Governor
wa Kisumu City.
Kisumu.
Inajulikana Nyarwath. Ken Obura.
Ken Obura.
So tunataka kuambia vijana tusimame na Mheshimiwa Ken Obura kama mwakilishi governor wa Kisumu mwaka 2027. So tunataka wale viongozi ambao wanasaidia vijana, si viongozi wanajisaidia wao wenyewe, viongozi wanashikilia vijana. Leo hii Ken Obura alikuwa mbunge Central Constituency Kisumu Central. Lakini wakati Ken alikuwa mbunge pale, Ken alikuwa anasaidia vijana wa jua kali, kwa sababu pale ndio inajengwa, pale kuna garaji ya magari. Ken Obura alipokuwa mbunge wa Central Kisumu alikuwa anasaidia wamama pale Kibuye Market. Ken Obura alikuwa anasaidia wale wazee ambao wanafanya kazi pale, kwa sababu Ken Obura ako na agenda ya kusaidia watu wa Kisumu wasikuwe na mambo ya umaskini, vijana wasikuwe ya kwamba wako idle. So tunataka kuambia vijana tuchague viongozi ambao wako na agenda na sisi kama vijana. So lazima tujitume na wale viongozi ambao wako na agenda kwetu kama vijana. So nataka kuambia Ken Obura, usiogope, usitishwe. Wewe simama, kwa sababu tunajua kwamba wewe uko na lengo ya kusaidia vijana wa Kisumu. Wapi mkofi ya gavana mtarajiwa?
Twala! Swaga.
So tunataka kuambia mheshimiwa gavana, wewe tunakutambua kama mheshimiwa mbunge, na kuanzia leo sisi kama vijana wa Jaluo tutasimama nyuma yako ili Kisumu ikuwe na makampani kule Kisumu.
Makofi!
So tunataka kusema kwamba Ken Obura amedeserve kurithi Peter Nyong'o kama governor wa Kisumu. Si watu ambao tunaletewa kwamba wewe chagua ule, chagua ule. Tunataka kiongozi kama Ken Obura. Kwa sababu tuliona uongozi wa Ken Obura.
Makofi, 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 makofi.
Tuliona uongozi wa Ken Obura wakati alikuwa mbunge wa Central Kisumu. So tunataka akichaguliwa, na sisi ndio wenye kura, tusidanganywe na mtu yoyote, chagueni ule. Tuliona uongozi wa Ken Obura, na Ken Obura si mtu ya kudanganya watu. Ken Obura ni mtu wa matendo. So tunataka kuambia Ken Obura, tuko nyuma yako na tunakuomba pia shikilia mkono wa mheshimiwa MCA mtarajiwa Obungo Wich. So tunataka kusema Obungo Wich, shikilia Ken Obura. Ken Obura shikilia Ken Obura. Ken Obura shikilia Obungo Wich, Obungo Wich shikilia Ken Obura. Tunataka hata sisi ambao ni vijana Watushikiwe mkono kwa sababu tunataka mageuzi. Hatutaki viongozi wazee, tunataka viongozi wa jana ambao ni vijana ambao ni wadogo kama sisi ambao tunafanya kazi na Mheshimiwa Ken Obura. Wapi mkofi ya gavana mtarajiwa?
Yes.
Jambo langu ya pili, wakati tunatengeneza serikali na Ken Obura, tarajia kwamba zile tenda ya kaunti tutaambia Mheshimiwa Gavana Ken Obura pia atupee tenda ya kaunti, kwa sababu sisi tumedeserve na sisi ndio tunamchagua kama gavana wetu wa Kisumu. So tunataka kuambia Ken Obura, mtu asikuusie uoga. Kura ni ya wananchi, na kama ulifanya wakati ulikuwa mbunge, kwa nini usipewe kura kama gavana 2027 kama gavana wa Kisumu? So Kisumu inataka company. Angalia kama hii kampuni ya samaki imepelekwa wapi? Thika. Kwani sisi hatuna shamba? Si shamba iko? Shamba ziko kubwa Kisumu. Pale mali ya Kikomi, si jengwa hapo kampuni ya samaki. Hata kama tunatafuta shamba. Hapa pale kwa port, si kuna mashamba, si inaweza jengwa kampuni hapo. Ndio ijengwe kampuni ya samaki. Aya, kuja Ahero irrigation, mali ya kilimo ya mchele. Si Ken Obura ako na uwezo ya kuleta wazungu wajenge kampuni ya nini? Ya mchele. So tunataka viongozi kama hao, si viongozi wanakaa. Wacha nikaribishe Omosh wana pia azungumze kidogo.
Sawa.